Mara baada ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutua Dar es Salaam kutokea Morocco, kambi hiyo kumalizika takriban wiki mbili ambazo waliweza kuishi kule. Sasa taarifa ambayo tunayo kutoka kwa meneja wa klabu ya Simba Patrick Rweyemamu amesema kuwa msafara wa watu 34, wachezaji 23 na viongozi 11 wataondoka leo jijini Dar es Salaam kuelekea Arusha kwa ajili ya kambi ya wiki mbili ya maandalizi ya msimu ujao wa mwaka 2021 2022. Rweyemamu wameweza kueleza kwamba amesema kuwa kwenye wachezaji 23 wamejumuishwa na wachezaji kikosi cha wachezaji wa under 20 na ambao wapo timu za taifa watajiunga na kambi jijini Arusha atakapomaliza majukumu yao kwenye timu za taifa. Wachezaji wa kikosi cha wakubwa ambao wanatarajia kuondoka leo ni pamoja na Ally Salim, Beno Kakolanya pamoja na Jeremia Kisubi. Lakini katika upande wa mabeki ni Gadiel Michael, Joash Onyango, Hinok Baka Varane pamoja na Pasco Wawa. Lakini kwenye viungo ni Jonas Mkude, Sadio Kanouté, Hassan Dilunga, Abdulswamad Kasim na Rally Bwalya. Lakini kwenye winga sasa hapo yupo Bernard Morrison, Ausumani Sako, Jimson Mwinuke, Yusuf Hill pamoja na Dunkani Nyoni. Lakini katika upande wa washambuliaji yupo Ibrahim Ajibu, Chris Mugal pamoja na Kibu Denis, wote hao wakijiunga katika msafara wa kwenda jijini Arusha kwa siku ya leo kwa ajili ya kuanza kambi ya mazoezi ambayo wataweza kufanya vizuri katika msimu ujao, huku wakiendelea kusubiri ile siku ya Simba Day ambapo itaweza kuanza siku ambazo wiki moja hivi, ambapo kuanzia tarehe 13 mpaka ifikapo tarehe 19 ambapo ndo hitimisho la siku ya Simba Day, ndipo hapo ambapo wataanza kueleza kile ambacho kinaweza kutokea katika kambi yao jijini Arusha, pale ambapo wanasema ni United States of Arusha, ndipo watakapoanza kuweka kambi mara baada ya kutoka Morocco. Lakini kuhusiana na wachezaji ambao wapo katika timu zao za taifa, wakishamaliza majukumu yao wanaweza kujiunga na wengine huko Arusha kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho wanapaswa kukifanya, huku baadhi ya wachezaji wakipigwa onyo na Didier Gomes da Rosa. Hapa ni Bernard Morrison pamoja na mchezaji mwingine ambaye amepigwa onyo na kocha huyo mara baada ya kumtazamia kwa muda mrefu na kuweza kusema wanahitajika kufanya mazoezi magumu na makali zaidi wasiweze kupumbazika, huku nikiwa namzungumzia Jonas Mkude pamoja na Bernard Morrison ambao wamekwisha kupigwa onyo hilo. Lakini wachezaji ambao nimekwisha kukutajia ndio ambao wataanza msafara kwa siku ya leo, ukiwa jumla ni watu 23 kuelekea pale Arusha kwa ajili ya kuanza mazoezi rasmi mara baada ya kutoka Morocco na kutua jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tuandikie maoni yako popote pale ulipo kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kujuzana ndani ya Extra Online TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kama bado hujafanya hivyo.